حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته برحمتك يا أرحم الراحمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammad abduhu wa rasuluhu. Salawatu rabbi alayka ya habibi ya Rasul Allah wa ala alika wa sahabatika wa man ittaba'aka bi ihsani ila yawmiddin. Amin ya rabbil alamin. Wa ba'd. Al-ikhwa, usikum kama usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, fattaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, awali nikuhusieni juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumcha. Hakuna jambo jema na zuri ambalo Muislamu anaweza kumwambia Muislamu mwenzie kama kumwambia kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumcha Mwenyezi Mungu ndiko kuliko na matokeo bora kabisa ya maisha ya mwanadamu, kama ambavyo kulifanywa kuwa ni lengo katika ibada ya saum tuliyomaliza muda mfupi iliyopita. Yaqulu al-Maula Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, imefaradhishwa kwenu kufunga kama ilivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kuwa wacha Mungu. Na kama ambavyo tumeambizana mara kadhaa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupasishia ibada na kila ibada akaipa majukumu maalum, ukiachilia mbali majukumu ya jumla. Miongoni mwa kazi za majukumu maalum ya ibada ya saum ilikuwa ni kumtengeneza mwanadamu nafsi yake, ni kumtengeneza kiroho, ni kumtengeneza kimwili, ni kumtengeneza kiakili na kumfanya mja anayefaa kupokea na kupeleka jambo lolote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya yanathibitishwa na maeneo kadhaa ya mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama pale aliposema, sumu tasihu, fungeni mtapata afya, au fungeni mtengeneze afya zenu. Hili lilikuwa jambo maalum linalomhusu mwanadamu kimwili. Mbali na kuwa kufunga ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ina mambo maalum inayoyafanya saumu kwa mfungaji, kama vile kutengeneza afya yake. Na tunaamini Afya njema ni rasilimali muhimu sana kwa mwanadamu katika kutimiza majukumu yake ya kidunia, lakini pia kutimiza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'min adh-dha'if, muumini mwenye nguvu mwenye afya njema ni mbora na anapendeza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko muumini dhaifu. Matumaini yangu ni kwamba tumenufaika kwa kiwango kikubwa na kazi nzima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ninaamini bado tutaendelea kufanya kazi hiyo tukifanyia kazi maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema mwenyewe, man sama Ramadhan thumma atba'ahu bi sitti min Shawwal kana kasiyamu dahra kullah, mwenye kufunga Ramadhani kisha akafuatiza siku sita katika mwezi wa Shawali, thamani yake ni kama aliyefunga mwaka mzima, kwa tija na kazi ile ile na faida ile ile iliyopatikana katika mwezi wa Ramadhani ndiyo hiyo hiyo itaendelea kupatikana katika siku sita za mwezi wa Shawali. Kwa hivyo nitumie fursa hii kukunasihini na kuwaombeni tujitahidi katika Shawali hii tufunge siku hizo sita za mwezi wa Shawali na tuondokane na ile dhana ya muda mrefu tuliokuwa tukifundishwa katika madrasa zisizokuwa rasmi. Madrasa zisizokuwa rasmi zilikuwa zinafundisha ukianza sita huruhusiwi kuiacha mpaka ufe. Kwa hivyo watu huogopa siku sita za Shawali kwa hofu kwamba ukianza siku sita huwezi kuacha mpaka ufe. Alafu hawaogopi Ramadhani ambayo ndiyo huwezi kuacha mpaka ufe, jambo ambalo hata kama lingelikuwa hivyo lisingekuwa na shida, kwa sababu ukishakuwa baligh unawajibika katika kufunga, kama wanavyosema wanachuoni, man qala la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah asbaha amama Allahi multaziman biadai kulli ma farada Allah, mwenye kusema la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, kwa tamko hili yuko mbele ya Mwenyezi Mungu, analazimika kutekeleza kila aliloamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa aliamrisha Mwenyezi Mungu ni saumu ya Ramadhani. Sasa watu hawaogopi wajibu huu wa saumu ya Ramadhani, wanaogopa kwa kuambiwa ukianza sita uruhusiwi kuziacha mpaka ufe. Hapana, ile ni sita inakuongezea thamani ya kazi uliyoifanya, na kama anavyotusisitiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thamani yake itakuwa ni kama mtu aliyefunga mwaka mzima. Siku sita hizi unaweza kuzifunga kwa kuzifuatanisha au unaweza kuzifunga kwa kuziachanisha, ili mradi ziwe ndani ya mwezi wa Shawwal. Na hii ndiyo njia bora kwa Muislamu wa kawaida kuusindikiza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ndiyo njia bora kwa Muislamu wa kawaida kujikusanyia fadhila zinazotokana na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tija itabaki kuwa ni ile ile. Agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya saumu ilikuwa ni kumjengea mwanadamu takwa, na ndivyo tunavyoambizana. Hakuna jambo jema kwa mwanadamu kumwambia mwanadamu mwenzie kama kumwambia habari ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambalo ndilo lengo linalofikiwa vizuri kama mtu atafunga kwa ukamilifu. Jambo hilo hilo utalipata kama utafunga sita Shawali kwa ukamilifu, utalipata jambo lile lile tu la kukujengea takwa katika nafsi yako itakayokufanya uwe kiumbe bora hapa duniani, lakini upate nafasi nzuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, nilitaka niwakumbushe jambo moja. Kikawaida mwezi wa Ramadhani ukikamilika na ukapita kama hivi, kila Muislamu na walio wengi katika Waislamu nafsi zao huteremka, wakaamini wametua mzigo, wameondokana na dhima, Mwezi waliotakiwa wasifanye maasi umepita. Wanachoomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukubalie ibada zetu za mwezi wa Ramadhani, wakiamini wako katika kipindi huru sasa, wanaweza kufanya jambo lolote ambalo wasingeweza kulifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Dhana hii ni dhana potofu. Dhana hii ni dhana potofu. Tunachotakiwa kukiangalia kwa makini, hakika mwezi wa Ramadhani umeondoka, ulikuwa mwezi muhimu sana, ulikuwa mwezi wenye thamani sana. Kuondoka kwake tumeondokewa na jambo muhimu lenye thamani kubwa sana ambalo ni ngumu kulipata katika kipindi cha sasa. Lakini hapana maana uhuru na namna tulivyobanwa katika mwezi wa Ramadhani, kwa hivyo sasa tuko huru kufanya jambo lolote tunalotakiwa kufanya. Hapana, Ramadhani ilikuwa ni kipindi cha maandalizi kwako kukufanya uwe mtu mwema unayekubalika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neno lako linakubalika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Ramadhani ilikuwa ni kipindi cha kukuandaa baada ya Ramadhani uwe una matokeo mazuri ya kitabia, uwe na mwenendo mzuri, na tulitegemea baada ya Ramadhani kwisha sasa tuwaone watu walionufaika na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba walifunga sawa sawa. Kama tunavyosema, miongoni mwa kazi ya saumu ni kumtengeneza mwanadamu kitabia. Alhamdulillah, tulijengeka kuwa na tabia nzuri na bora kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hicho kilikuwa ni kipindi cha mazoezi, ilikuwa ni kambi, ilikuwa ni shule, tunajifundisha mfumo wa tabia njema. Alhamdulillah, mpaka Ramadhani kukamilika sawa kwa siku 29 au 30, tunaamini mwanadamu amehitimu chuo muhimu cha ujenzi wa kitabia. Sasa tunategemea tuzione tabia hizo katika kipindi hichi. Ndiyo maana ikasema kupitia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man asa yawm al-Eid kama asa yawm al-Eid, mwenye kufanya maasi siku ya Idi basi ni kama yule anayejaribu kufanya maasi siku ya Kiyama. Kwa maana tija ya kwamba wewe ulifunga ukanufaika ukapata uchamungu, alafu siku ya kwanza tu ya kufungua ikawa yote yamepotea, itakuwa sivyo kabisa, jambo ambalo halitegemewi kwa mtu ambaye alikuwa amefunga sawasawa. Matumaini kwa mtu ambaye amefunga sawasawa, sasa hivi ndicho kipindi cha kuonekana ni kwa kiwango gani alinufaika na saumu aliyoifunga, alijengeka kitabia kiasi gani, alinufaika na mawaidha ya Mwenyezi Mungu kiasi gani. Lakini pia kipindi hichi ni kipindi cha kumwonea haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika kipindi cha Ramadhani yako mambo mawili yametutangazia ambayo leo yamtaka mwanadamu aone haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kumi la pili ya mwezi wa Ramadhani lilikuwa ni kumi la maghfira, lilikuwa ni kumi la watu kusamehewa makosa yao. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusamehe makosa uliyoyafanya, ona haya sasa hivi kurudia kufanya makosa baada ya kutambua ulipata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kipindi cha Ramadhani kilikuwepo kipindi cha watu kuachwa huru na moto. Wanaachwa huru na moto kwa sababu gani? Wamepata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wana sifa ya kuondokana na uwezekano wa kuingia katika moto, wanakuwa huru kuingia katika moto. Kipindi hichi Muislamu anatakiwa amuone haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama amekusamehe madhambi yako yote, amekuhakikishia kupata pepo yake, amekuondoshea uwezekano wa kuingia katika moto, iweje ufanye mambo ya kumuudhi Mwenyezi Mungu katika kipindi hichi, na yeye alikuwa tayari amekupa msamaha na kakutangazia kukuepusha na moto. Kipindi hichi ilikuwa ni kipindi cha kuthibitisha ni kwa kiwango gani Muislamu alikuwa amefunga sawa sawa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, akanufaika na kile kilichokusudiwa. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila ibada ametutangazia lengo ndani yake. Kutofikiwa lengo ni kwamba ni sawa na hilo jambo kuwa halikufanyika. Katika saumu Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema Kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lengo hilo imefaradhishwa kwenu kufunga kama ilivyofanywa faradhi kwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kuwa wacha Mungu. Hilo ndilo lengo. Kwa hivyo jambo hilo kama hujawa nalo leo, maana yake wewe na ambao hawakufunga hamna tofauti yoyote, kwa sababu hukunufaika na lengo lililokusudiwa. Jambo lolote linapata thamani pale kusudio na lengo lake lililofikiwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie saumu zetu tulizofunga, lakini pia atuthibitishie, atuthibiti katika malengo yaliyokusudiwa katika saumu, yawe ndiyo malengo na hali tuliyonayo sasa hivi, ili tuendelee kuishi kama watu walio wema. Miongoni mwa mambo yaliyokuwemo katika mwezi mtukufu Ramadhani, kipindi kile kilikuwa ni kipindi cha ukarimu, kilikuwa kipindi cha kujitolea, kilikuwa kipindi cha sadaka, kilikuwa ni kipindi cha upole. Haya yote nyote mliyathibitisha kwa maisha yenu au mliyathibitisha kwa macho yenu, kwa sababu mlishuhudia. Wengi kati yenu ndio mliofanya ukarimu huo, wengi kati yenu ndio mlikirimiwa na ukarimu huo waliokuwa nao Waislamu. Kwa hivyo kipindi hichi sasa sio kipindi cha mabadiliko. Kipindi hichi sasa ilikuwa ni kipindi cha kuonyesha wale wakarimu waliokuwepo katika mwezi wa Ramadhani wako wapi leo hii. Leo hii kama tunaanza kufanya ukatili, itakuwa hatukunufaika na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa namna ilivyokuwa. Ramadhani ilikuwa kila ikisogea saa 12, basi kuna misemo ilikuwa inasemwa hapa msikitini, utazikuta gari za Noa zote zimefunguliwa huko nyuma, ziko wazi. Watu hawajali kama watu wataiba au hawataiba, lakini wamefungua milango yao, kila aliye na haja ya kitu aje achukue bila ya kujali unamfahamu au humfahamu. Ulikuwa ni ukarimu wa hali ya juu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika eneo hilo anasema, tahadu tahabu, peaneni zawadi mtapendana. Peaneni zawadi mtapendana. Ondoa neno zawadi, peaneni mtapendana, kwa sababu eneo lingine linasema hivi, jubilatil qulubu hubbu man ahsana ilayhi, nafsi ya mwanadamu hulazimika kumpenda anayefanyia vizuri. Kwa hiyo kipindi kile cha Ramadhani, ile dhana ya kupeana haikuwa tu kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilizalisha mapenzi makubwa baina ya Waislamu, na hilo ni jambo la muhimu sana analihitaji Muislamu wakati wote. Kile ni kipindi kilikuwa na msukumo wa mwezi wa Ramadhani, lakini leo hii ukiendelea kufanya ukarimu, ukiendelea kutoa kama ulivyokuwa ukitoa katika mwezi wa Ramadhani, ukiendelea kuwa mpole kama ulivyokuwa mpole katika mwezi wa Ramadhani, ukiendelea kuwa mtaratibu kama ulivyokuwa mtaratibu katika mwezi wa Ramadhani, ukiendelea kusoma Qur'ani kama ulivyokuwa ukisoma Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani, nina hakika utavuna mapenzi ya Waislamu wenzio na utarahisisha maisha yako na Waislamu wengine, yatakuwa maisha bora na mazuri. Tulitegemea ndugu zangu Waislamu, tusibadilike kitabia baada ya yale tuliyopata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuendeleze ukarimu tuliokuwa nao, tuendeleze uchamungu tulionao, tuendeleze upole tulionao, tuendelee kumpiga vita sheitani. Kama ilivyosemwa katika mwezi wa Ramadhani, sheitani alikuwa amefunguliwa, alikuwa amefungwa, na katika kipindi hichi sheitani kafunguliwa. Wako wengi wanakuja na kisingizio hicho. Unajua shehe, kwa sasa sheitani ameshakuwa wazi, kwa hivyo ina ugumu fulani kuwa mkarimu, ina ugumu fulani kuwa mpole, ina ugumu fulani kuwa mtaratibu, kwa sababu sheitani kafunguliwa. Zingatieni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad anasema hivi, inna shaitana yajri min ibni adam majra dam, hakika sheitani humpitia mwanadamu kiushawishi mapito ya damu. Fadayiqu majraha bisawm, zibeni njia za kupita sheitani kwa saumu, zibeni njia za kupita sheitani kwa saumu. Ikiwa hali hii ndiyo anayoizungumza Mtume Muhammad juu ya saumu, sasa sisi tusitengeneze kisingizio cha kwamba shetani kafunguliwa.
Shetani kafunguliwa. Ni shetani yupi huyu aliyefunguliwa ambaye sasa unashindwa kumdhibiti? Na kweli, na ikiwa una hakika, una wasiwasi, Mtume Muhammad alisema shetani huyu unaye wewe katika nafsi yako, na ukiona anakusumbua sana, mfunge njia za kupita, asikusawishi kwa jambo lolote kwa saumu. Tunaweza kuendelea kwa kufunga sita Shawwal kama njia ya kumdhibiti sheitani au kuudhibiti ushaitani, kwa sababu wataalamu wanasema shaitani kwa hakika sio kiumbe. Shaitani ni sifa ya kila kiumbe. Kila kiumbe kinachokuwa na sifa mbaya kinapata sifa ya ushetani, isipokuwa viumbe wawili shetani wake anakuwa mkali sana. Ushetani ukimshika mwanadamu, ushetani wake unakuwa na nguvu sana, na ushetani ukimshika jini, ushetani wake unakuwa na nguvu sana. Lakini pia Qur'ani inatuonyesha ushetani akiwa nao mwanadamu una nguvu kubwa zaidi kuliko ushetani anaoweza kuwa nao jini. Kwa hivyo sisi ndio tunaweza kuwa na nguvu kubwa ya ushetani kuliko kiumbe mwingine, na Mtume Muhammad ametufundisha namna bora ya kudhibiti ushetani ambao unaweza ukawa kwa mwanadamu ukasababisha madhara makubwa kabisa ambayo yasingetegemewa yawepo kwa mwanadamu. Ndugu zangu Waislamu, tukumbuke kwamba tabia tulizokuwa nazo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani zilikuwa na msaada mkubwa wa ibada ya saumu tuliyokuwa tukiifanya. Tabia hiyo hiyo ukitaka kuiendeleza, dumu katika ibada ya saumu za sunna, ikiwemo sita Shawwal, ikiwemo Jumatatu na Alhamisi, ili uendeleze kudumisha ibada yako au kudumisha tabia yako katika kipindi hichi kabla ya Ramadhani nyingine haijakuja. Yaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qul huwallahu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatu rabbi alayka ya habibi ya Rasul Allah wa ala alika wa sahabatika wa man ittaba'aka bi ihsan ila yaumiddin. Amin ya rabbil alamin. Wa ba'd. Al-ikhwa, yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam fi hadithihi al-karim, man sama Ramadan thumma atba'ahu bi sittin min Shawwal kana kasiyam dahra kullah. Sadaqa al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, nikukumbusheni tena maneno aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye kufunga Ramadhani akafunga hasa kwa ukweli wa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaikamilisha kwa kuzingatia miko na taratibu zake, akanufaika na uchamungu unaopatikana katika Ramadhani. Baada ya Ramadhani akajihimiza kufunga siku 6 za mwezi wa Shawwal, thamani yake ni kama mtu aliyefunga mwaka mzima. Ndugu zangu Waislamu, kazi ya Ramadhani na hasa kumi la mwisho ilikuwa na kazi ya kuongeza thamani ya maisha ya mwanadamu. Kazi ya Ramadhani na hasa kumi la mwisho ilikuwa ina kazi ya kuongeza thamani ya maisha ya mwanadamu. Ongezeko hilo la thamani ya maisha ya mwanadamu unaweza kuliona kwa hisia kupitia kumi la mwisho pale ambapo tunaambiwa Lailatul Qadri khairu min alfi shahri. Ukipata ibada katika usiku wa cheo, basi ni sawa na kufanya ibada kwa zaidi ya miaka 83. Kwa hivyo jambo hilo lilikuwa linapandisha sana thamani ya umri wako. Lailatul Qadri ni jambo la kumwomba Mwenyezi Mungu akudiriki. Siku zote tunachotakiwa ni kupupia kheri. Alhamdulillah, Ramadhani imekwisha, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie Katika ibada tulizofanya, moja iwe ni katika ibada tulizozipata katika usiku wa cheo, na sisi tupate malipo hayo ya ubora wa zaidi ya miezi 1000. Lakini njia nyingine kupitia hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye kufunga Ramadhani vizuri akafatisha sita Shawwal atahesabika thamani yake ni kama mtu aliyefunga mwaka mzima. Maana yake ukifunga Ramadhani hii iliyopita ukafunga na Shawali hii siku sita, itakuwa mwaka mzima umepita. Ukipita mwaka mzima itakuingilia Ramadhani nyingine. Ikikuingilia Ramadhani nyingine, Mwenyezi Mungu akupa uhai ukafunga na siku sita, utahesabika umefunga mwaka mzima. Thamani ya umri wako inaweza kufikia toka ulipobaleghe mpaka siku anakuchukua Mwenyezi Mungu katika uhai wako wa mwisho, haujala hata siku moja katika mfumo huu wa kufanyia kazi hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unafunga Ramadhani vizuri, unafunga siku sita katika mwezi wa Shawwal, una thamani ya kufunga mwaka mzima. Kila mwaka unapoingia inaingia Ramadhani nyingine, sita Shawwal nyingine inakuja. Allah akikuruzuku ukifunga unahesabika mwaka mzima. Itafikia mahali toka ulipobale ukafunga vizuri mpaka siku unaondoka duniani hujawahi kula hata siku moja. Thamani yako umefanya kheri maisha yako yote, hukuacha kufanya hata jambo moja. Katika kubahatisha kupata Lailatul Qadr, kama hatuna hakika nayo, njia ya hakika ya kujihakikishia maisha yetu yote yako katika ibada ni kufunga Ramadhani vizuri, lakini kufunga siku sita katika mwezi huu wa Shawwal. Nikuombe ndugu yangu Muislamu ambaye hujaanza kufunga siku hizo, jitokeze kwa bidii zote, funga siku hizo kwa miiko na taratibu zile zile zilizokuwemo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sio hii kwa kuwa ni siku sita za Shawali na saumu ya sunna basi haina miko. Miko inabaki ndio ile ile kama iliyokuwemo katika saumu ya Ramadhani, miko inabaki vile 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 na thamani yake alhamdulillah itakuhakikishia maisha bora yote ya uhai utakaokuwa nao katika maisha yako ya kila siku. Hakuna kitu kikubwa kama kupandisha thamani ya uhai wako, thamani ya umri wako. Njia bora ya kuipa umri wako thamani ni kuzingatia kanuni hizi alizotuwekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumefunga saumu ya faradhi vizuri, siku sita hizi zinatuhakikishia kuwa mwaka mzima tulikuwa katika ibada. Ukifanya hivyo na mwaka mwingine, mwaka mzima utakuwa katika ibada. Alhamdulillah, itakuwezesha thamani ya umri wako itakuwa ni ya kiibada katika kipindi chako chote cha maisha yako ya kila siku, kwa kuzingatia haya. Tusidharau kheri.